Yanayozalishwa katika wilaya zetu hizi mbili kwa maana ya Rungwe na pale Kyela. Niseme hongereni sana NBC. Lakini pia niwapongeze pia kwa kuendelea kuwa wadau namba moja wa kilimo na mifugo nchini na kwa uzalendo wenu katika kubuni bidhaa na kampeni mbalimbali ili kuweza kuwasaidia wakulima na wafugaji kufikia malengo ya kuboresha afya kwa kuwapa elimu ya bima na kuongeza kasi ya uzalishaji. Punde hapa niliona mlikuwa mkipewa elimu ya bima, na bima hii ni muhimu. Wote tunafahamu kwamba majanga mbalimbali yanatokea. Tulikuwa tumezoea kwamba kuna bima za magari tu na vyombo vya moto, kwamba hizi labda ndio zinawekewa bima, lakini wenzetu hawa benki ya NBC wakaona kwamba hapana, huyu mkulima ana umuhimu na yeye wa kuweza kupata bima, kwa sababu analima na kilimo chetu kwa tulio wengi tunategemea mvua za Mungu, kwamba mvua zinyeshe, lakini inaweza ikaja ukame. Sasa tunafanyaje? Mazao yetu yote yamepotea, ama soko halikuwa zuri, ama kwa namna yote ile magonjwa yameingia kwenye mifugo ama kwenye kilimo. Sasa tuweze kufanya nini tuweze kunusurika na hilo? NBC wakaona hapana, tuweke bima kwa mazao na mifugo, ili hata likitokea tatizo lolote, basi wewe mfugaji na mkulima unakuwa upo salama. Nami niungane nao kuwaomba ndugu zangu wakulima na wafugaji tuweze kuweka bima katika mazao na mifugo yetu, ili pale matatizo mbalimbali yanapoweza kujitokeza, basi tuweze kuwa salama na kwamba kuwa hatuwezi kutetereka na majanga yale ambayo yanaweza kutukuta. Uwekezaji huu unaofanywa na NBC umekuwa ni msaada mkubwa sana kwa serikali katika kutoa ajira, kueneza elimu ya fedha na kuchangia pato la taifa kwa mmoja mmoja, lakini pia kwa taifa kwa ujumla. Kwa mara nyingine tena niipongeze sana NBC kwa jitihada zake hizi. Ndugu zangu wakulima na wafugaji na wageni waalikwa wote, ni faraja kubwa kwangu na kwa serikali kwa ujumla kuona wadau wa maendeleo wanaungana nasi ili kutafuta suluhu ya changamoto zinazoikabili jamii yetu na hasa kuchangia mafanikio ama kufanikisha ile ajenda ya serikali ya 10-30 ya kuongeza uzalishaji wa mazao ya kilimo kwa asilimia 10 ifikapo mwaka 2030. Tunaipongeza sana benki ya NBC kwa kuja na kampeni hii yenye lengo la kuunga mkono juhudi za serikali katika kuboresha kilimo hapa nchini. Tunafurahi zaidi kusikia kuwa kuna zawadi zenye thamani kubwa zaidi ambazo wote zimetajwa hapa na baadhi yake zimeweza kuwekwa pale na mimi nitazizindua, na nyingine zimesema zipo kama vile mizani, lakini na mengineo ambayo tayari meneja wetu wa tawi la Tukuyu ameweza kuzitaja kama vile simu janja, pikipiki ambazo tunaziona hapo, lakini pia amesema kuna mizani ya kidijitali ambazo na sifa zake amezitaja kwa ajili ya wakulima na vyama vya ushirika wanaweza kujishindia kwa kufungua akaunti na kuweka pesa zao zitokanazo kwenye shughuli zao za kilimo na ufugaji. Napenda pia kusisitiza umuhimu wa wakulima wetu kuchangamkia fursa zinazotolewa kupitia kampeni hii, ikiwemo kufungua akaunti za NBC Shambani ambazo zitawapa nafasi ya kujishindia zawadi mbalimbali. Na hapa zimetajwa fursa na unafuu na faida kubwa inayopatikana katika akaunti hii ya Shambani. Tunaona haina makato, lakini masharti yake ni nafuu. Kwa hiyo nami niungane na NBC kuomba ndugu zangu wakulima na wafugaji tuchangamkie fursa hii ya kufungua akaunti ya Shambani ili tuweze kutumia fursa hii ambao wenzetu wa benki ya NBC wameweza kuileta kwetu, nasi tuipokee na tuweze kuichangamkia. Lakini pia nimefurahi kusikia kuwa wakulima wanaweza kupata mikopo ya vitendea kazi muhimu kama vile matrekta na zana nyingine za kilimo za pembejeo za kilimo na mikopo ya malipo ya awali kwa wakulima. Huduma za bima zinazotolewa na NBC pia ni muhimu sana kwa wakulima, hasa katika kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo nimezitaja, hususan za mabadiliko ya tabia nchi, na kuhakikisha kuwa wanakata bima ya mazao na kuzingatia usalama wa afya yao na familia zao, lakini pia kwa mifugo yetu. Kampeni hii inawalenga wakulima na wafugaji wote kutoka katika wilaya zetu zote mbili, kwa maana ya Rungwe na kule Tukuyu, ana maana na kule Kyela, kwa maana ya hapa Tukuyu na kule Kyela. Hivyo na wasii wakulima wote, vyama vya msingi na vikuu, Kuchangamkia fursa hii kwa kuweka fedha za mauzo ya kahawa na mazao mengine kwenye akaunti za NBC Shambani ili kuweza kuingia kwenye draw ya zawadi hizi muhimu ambazo wenzetu benki ya NBC wanatuletea sisi wakulima na wafugaji. Ndugu zangu wakulima na wafugaji, kwa kumalizia, napenda kuipongeza sana benki ya NBC kwa kampeni hii ambayo nina uhakika itakuwa na mafanikio makubwa katika kuinua sekta ya kilimo, hususan kwa wilaya zetu hizi mbili, kwa maana ya Kyela na hapa Rungwe, na ni matarajio yangu kuwa wakulima wetu wataitumia vyema fursa hii kwa manufaa yao binafsi na ya jamii kwa ujumla. Lakini nigusie jambo moja ambalo mwakilishi wa wateja wadogo wadogo amelizungumzia kwa wafugaji wetu wa ng'ombe, na mimi ilikuwa ni jambo ambalo kidogo likinishangaza. Nchini hapa Tukuyu hii ama Rungwe ndiyo yenye ng'ombe bora wa maziwa, na kwa takwimu zilizopo maziwa kwa kiasi kikubwa yanatoka Rungwe. Lakini nilivyouliza ng'ombe mmoja huyu bora tunamsema anatoa lita ngapi asubuhi na jioni ngapi, nawaambia 15 20, huyo akijitahidi sana. Nikasema hapana, kuna tatizo hapa. Tatizo ni nini? Lile ambalo nilizungumza, hatuna malisho bora, hatuna sehemu nzuri za kuwatunzia ng'ombe wetu. Sasa kama alivyosema hapa country manager wa Heifer, jana tulikuwa na mazungumzo marefu, lakini yote haya na mengineyo ni kutaka kuhakikisha sasa na kampeni hii sasa ya NBC kuhusiana na wakulima na wafugaji, na amelizungumza hapa kuhusiana na jinsi gani tunatakiwa tufuge kisasa, tuhakikishe ng'ombe wetu angalau asubuhi anatoa lita 30, jioni lita 30, kwa kumlisha vizuri, kumweka sehemu nzuri ya kulala, malisho gani anatapaswa ale, sio majani yale tunayakata leo tunampa leo, haiwezekani. Hapo tutatengeneza mbolea, na sisi hatuhitaji mbolea nyingi, tunahitaji maziwa mengi. Lakini lazima apate chakula ambacho kitamfanya awe na kiu, anywe maji mengi ili aweze kutengeneza maziwa mengi.